Tuendelee na somo letu ambalo Bwana amenipa leo tena. Niseme na wewe usiku wa leo. Somo letu linasema ujue ulimwengu wa roho. Ujue ulimwengu wa roho. Nimepata shauku sana ya kuja kusema na wewe baada ya Bwana kunipa ujumbe huu wa kuja kuzungumza na wewe usiku wa leo kwamba ujue ulimwengu wa roho. Na Mungu amenipa huu ujumbe nije niseme na wewe kwa sababu kadhaa. Moja wapo kabisa sababu ninayotaka nizungumze na wewe usiku wa leo kwa habari ya ulimwengu wa roho, kwamba maisha tunayoishi katika hii dunia, kila kitu ambacho kinatendeka katika ulimwengu huu na katika dunia hii, chanzo chake ni ulimwengu wa roho. Na ndio maana mtu yoyote mwenye ufahamu wa kutosha kabisa katika hii dunia, kama anataka kupiga hatua yoyote ile, ni lazima aanzie katika ulimwengu wa roho. Ukianza katika ulimwengu wa mwili, utaishia kupambana na kupigana vita ambayo hutaweza kuimaliza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hutaweza kuimaliza. Kwa hiyo kila kitu kinaanza katika ulimwengu wa roho, ndipo baadaye kinadhihirika katika ulimwengu wa mwili. Lakini pia watu wengi pia hawajui jambo la pili, hawajui nguvu iliyoko kwenye ulimwengu wa roho. Watu wengi wanaishi katika hii dunia lakini hawajui nguvu iliyopo katika ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho kuna nguvu kubwa sana inayoendesha mambo mengi sana kuliko vile mwanadamu anavyofikiria. Na maamuzi yako, ndio maana unaweza ukashindwa katika hali ya mwili na nyama na damu, kwa sababu katika ulimwengu wa roho tayari kuna maamuzi mengine yamefanyika juu ya mustakabali wa maisha yako, juu ya mustakabali ya huduma yako, juu ya mustakabali ya kazi zako unazozifanya. Mimi wakati nimekuja hapa Morogoro, labda nikupe tu ushuhuda msikilizaji wangu usiku wa leo. Nilipokuja hapa Morogoro, mwezi mzima sikuweza kufanya huduma yoyote kabisa. Nilikuwa magotini pa Bwana nikimwomba tu Mungu usiku na mchana, nikimwambia Mungu anipe vision namna gani nitakwenda na kazi yake katikati ya mji huu. Maana yake nini? Nilikotoka nilikuwa mchungaji, niliomba, nilijua lile anga linatawaliwa na nguvu gani, na nilikuwa ninajua namna gani ya kuipiga na nilijua namna gani ya kuiteka. Lakini Morogoro nimefika nako, nahitajika nipige hatua, kazi ya Mungu ionekane idhihirike. Na kila kitu kinaanzia ulimwengu wa roho. Sasa hii kazi ya Mungu itaonekanaje huko katika ulimwengu wa nyama na damu kama katika ulimwengu wa roho mimi nitakuwa nimekamatwa? Ni lazima katika ulimwengu wa roho nijue kuna nguvu gani inayotenda kazi katika anga hili, na nikishaijua hiyo nguvu inayotenda kazi katika anga hili, itakuwa rahisi mimi kupata mpenyo wa kihuduma. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa sababu unaweza ukafungua kazi, unaweza ukafungua kanisa, lakini ukakaa nalo kanisa miaka mingi tu, ukakosa Wakristo wa kufanya nao ibada. Watu sio hawapendi kuja kuabudu katika mji ule, lakini kuna wakuu wa giza waliosimama katika ule mji. Kila mtu akipanga kuja kanisani, unakuta tu kuna dharura inamtokea. Lakini sasa ukijua vitu vinavyotawala katika ulimwengu wa roho, ndipo unaweza ukadili navyo na ukashughulika navyo. Sasa wakati ninaomba mimi, moja ya kitu ambacho nilikiona Morogoro katika ulimwengu wa roho, lakini na kueleza mambo ya ulimwengu wa roho, sio mambo ya ulimwengu wa nyama, ulimwengu wa roho. Kitu kimoja wapo nilichokiona, siwezi kukuambia vyote, lakini nikupe tu kimoja. Kimoja nilichokiona, roho ambayo inakamata Morogoro ni roho ya umaskini na ufukara. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwamba hii roho shetani anaitumia watu wasifanye ibada. Hii roho shetani anaitumia watu waingie kwenye mahangaiko. Hii roho anaitumia shetani watu wanafanya zinaa. Ndio maana unaweza kukuta mtu anaenda kufanya zinaa kwa sababu ya wapate buku au buku mbili tu. Kwa sababu gani? Spirit inatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Mtu ajui kwamba anatumikishwa kufanya mambo machafu kwa gharama ndogo sana. Hatuifagilii dhambi, tunaikemea dhambi na tunaikataa dhambi, lakini mtu hawezi kujiuza kwa shilingi 1000 au kwa shilingi 2000. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake huko ni kudharauliwa kuliko pitiliza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hebu tuanze maandiko yetu. Naomba mtumishi wa Mungu unaweza kunisaidia hapo kitabu cha Mathayo sura ile ya 12 na mstari ule wa 29. Tuanze hapo twende mbele pamoja. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Mathayo sura ya 12 mstari wa 29.
12 mstari wa 29, ndio.
Ama awezaye mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa nimeanza na hili andiko mojawapo. Wakati Yesu Kristo yuko duniani anapoendelea na huduma, kulitokea hali ya upinzani. Watu wengine wakasema huyu anafanya kazi kutumia nguvu za Beelzebul, kwamba mkuu wa mapepo ndio anayemsaidia kufanya hii kazi. Lakini Yesu aliwatolea mithali nyingi sana kwamba shetani hawezi kumtoa shetani mwenzie, kwa sababu ulimwengu utakuwa sasa umefitinika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa Kristo Yesu sasa anataka kutufundisha sisi kanisa lake, anataka kutufundisha sisi wanadamu tunaoishi katika hii dunia, na wewe msikilizaji wangu unayenisikiliza usiku wa leo, kwamba Biblia inasema ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza? Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mwenye nguvu ndipo atakavyoiteka nyumba yake. Tafsiri yake ni nini? Hakuna mtu ambaye ndoa yake inaharibika Kama yule mtu alikuwa yuko macho, kama yule mtu alikuwa ana nguvu katika ulimwengu wa roho, kama yule mtu anazo nguvu za kutosha, hakuna ndoa ambayo mlikwenda madhabahuni mkasimama na mkaapa wewe na mke wako, na ukamwambia kabisa kwamba mimi kuanzia leo nakupokea wewe fulani bini fulani uwe mke wangu wakufa na kuzikana, yaani katika mazingira yote tutapita pamoja. Lakini kesho na kesho kutwa unashangaa yule yule ambaye alifanya agano pale madhabahuni amekuterekeza, amekuachia watoto na familia. Leo unapata shida na unapata tabu. Sababu kubwa ni nini? Biblia inasema hivi, hakuna mtu atakayekwenda katika nyumba ya mtu mwenye nguvu, mtu ambaye ana nguvu katika ulimwengu wa roho, akamteka, akaiba mume wake, akaiba kazi yake, akaiba biashara yake, akaiba watoto wake, akaiba huduma yake, yani vyote vinavyotendeka katika maisha haya. Hakuna mtu ambaye atakuja kuviteka vitu vyako, kuvichukua vitu vyako, kama we mwenyewe muhusika mwenye hiyo mali uko salama na una nguvu za kiroho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa sababu hata mme wako sio tu ilianza tu kwenda kwa huyo kahaba, kuna dalili zilianza. Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Kuna vitu fulani vidogo vidogo vilianza. Kuna visalamu vidogo vidogo ambavyo yule mwanamke alianza kumuonyesha mme wako, ndipo baadaye mwanaume wako akavutwa katika ulimwengu wa roho. Sasa mpaka anavutwa katika ulimwengu wa roho, maana yake wewe mwanamke ambaye uko hapo nyumbani unayenisikiliza usiku wa leo, mpaka mme wako ameibiwa, ulikosa nguvu wewe. Ndio maana wakaja wakateka vitu vyako, wakavichukua vitu vyako, wakachukua mme wako. Walimchukua kwa sababu gani? Wewe mwenyewe hukuwa na nguvu, hukuwa na uwezo wa kumlinda. Nasema sio kumlinda kazini, kumfuata nyuma kama mgambo wa jiji, hapana. Nazungumza kumlinda katika ulimwengu wa roho, kumbana katika ulimwengu wa roho. Yaani huyu mwanaume asiwaze chochote, asimwaze Mwajuma wala Hadija, akuwaze wewe. Na atakuwazaje wewe? Lazima uwe na nguvu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu anasema, ama awezaje mtu kwenda kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu akachukua vitu vya yule mtu mwenye nguvu kama hajamfunga kwanza? Hata jambazi anapofika katika nyumba lazima apime na ajue ile nyumba ina nini, wenye nyumba wana bunduki au wanatumia panga au wanatumia kisu. Akishajua ndani ya ile nyumba kuna silaha gani, yeye lazima achukue kilicho juu zaidi ya kile ambacho mnacho nyinyi, ili iwe rahisi kuvamia na kuchukua vitu kwenye nyumba yenu. Kwa hivyo nao katika ulimwengu wa roho pia tunaozungumza usiku wa leo ni vile vile katika ulimwengu wa roho, kama una nguvu, kama uko vizuri, kama unamlingana Bwana, kama unaweza kudhibiti ulimwengu wa roho, ulimwengu huu wa mwili lazima utaushinda. Ndio maana watu wengi unahangaika leo, unaweza ukazunguka huko mitaani ukakuta kuna watoto wamemaliza vyuo vikuu, wapo tu wanatembea. Shida ni nini? Wamekamatwa katika ulimwengu wa roho. Sio kwamba CV zao hazifai, hapana. Wamepata CV zao ziko vizuri kabisa, lakini kwa nini hawaonekani? Kuna watu ofisini wanafanya kazi wana miaka kadhaa, lakini hakuna vidaraja kupanda. Kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho pale kazini huonekani. Huonekaniki katika ulimwengu wa roho. Umefungwa, umewekwa katika furushi fulani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaujua ulimwengu wa roho. Juzi nilikuwa nawafundisha kanisani kwangu kwamba kuna vitu lazima ujue kupambana navyo katika ulimwengu wa roho. Nilikuwa ninawaelekeza washirika kwamba huku kwa Mungu mbinguni kuna wazee 24. Nikamwambia shetani sasa yeye amezidisha mmoja. Shetani ana wazee 25. Hebu naomba niangalie kitabu kile cha Ezekiel sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu utaruka utasoma na mstari wa 13. Nikupe tu mfano msikilizaji wangu unayenisikiliza usiku wa leo, ujue kwamba hii dunia tunayoishi ni muhimu sana ukajua ulimwengu wa roho ulivyo. Karibu. Ezekiel sura ya 11
Ndio
mstari wa kwanza mpaka wa 3, afuruka soma mstari wa 13.
Biblia inasema mstari wa kwanza, tena roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki, na tazama, mahali pa kuingilia pa lango walikuwako watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu.
Ndio. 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 Ndio.
Akaniambia, mwanadamu, hawa ndiyo watu wale watungao uongo, uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao, wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama.
Ndio. Ndio. Na sisi ni nyama, ndio.
Mstari wa 13, ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa.
Mstari wa 13.
Ndipo nikaanguka kifudifudi, nikalia kwa sauti kuu, nikasema, E Bwana Mungu, je, utawakomesha kabisa Mabaki ya Israeli?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa nilipokusomea haya maandiko, unaweza ukaona huu unabii namna ulivyokuwa ukielezewa na mtumishi wa Mungu Ezekiel. Unabii huu unasemaje? Anasema tena roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki, na tazama, mahali pa kuingilia palango walikuwako watu 25. Walikuwepo watu 25, wazee 25.
Na watano.
Sasa mstari wa pili anasemaje? Hawa watu kwanza, hapo mstari wa kwanza anawataja majina yao hao wahusika wenyewe, hao watu 25. Na katikati yao nikamuona Yaazania.
Mm. Katika
Sasa katika hao 25, watu 25, mmoja wapo alimtambua Ezekiel kwamba huyu anaitwa Yaazania huyu.
mm. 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 Mwana Azuri.
Lakini hawa wengine hawa pia akamjua na mtu mwingine pale yuko pale mbele tena anaitwa Pelatia mwana wa Benaya, naye akamjua.
Pelatia. Pelatia. Mm. Mm.
Lakini hawa 23 hakuwajua, lakini aliliona kundi la wazee wako 25.
Mm. Hakuwatambua.
Lakini mstari wa pili Biblia inasemaje? Walikuwa wanayo kazi hawa watu. Mstari wa pili anasema akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu watungao uovu.
Anasema Uovu.
Kwa hiyo katika mji wote unapokwenda, ndio maana unakuta kuna mchungaji mwingine unaenda unafungua huduma labda kijiji fulani, kuna wazee wanakwambia, wewe kijana umekuja kufungua kanisa hapo hujatuona wazee wa mji.
Mm. Hawezi.
Wewe kijana umekuja Morogoro kutafuta maisha hujatuona wazee wa mji. Hawa watu kazi yao ni kutunga uovu juu yako.
Uovu.
Kila ukipambana kutoka kimaisha, hawa watu wako juu yako wanapinga.
Mm. Mm.
Mungu ana wazee 24, yeye kaongeza mmoja na wazee 25.
25.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hawa kazi yao ni hiyo. Lakini jambo la pili ni nini? Kutunga mashauri mabaya juu yako.
Mm. Mm.
Kuna wakati mwingine hujaharibu kazini kwako.
Mm.
Kuna wakati mwingine biashara yako uliiweka vizuri kabisa, lakini unashangaa kuna uharibifu unatokea. Kwa sababu gani? Kuna wazee wa mji. Hawa wazee sasa, mstari wa 13 anasemaje? Ndipo alipomtafuta Bwana, ndipo akatoa unabii, Pelatia akafa.
Mm.
Kwa hiyo lazima ufike mahali ujue kuwaangamiza watu hao katika ulimwengu wa nini?
Mm. Roho.
Wa roho. Kama hujawaangamiza watu katika ulimwengu wa roho, watu hao 25 watakusimamia juu yako, wataoperate maisha yako.
Mm.
Ndio maana muda mwingine unasema nitafungua biashara hii, lakini wale wazee wanasema hapana.
Mm.
Unasema nitaenda mbele, wazee wanasema hapana. Yaani kuna kila unapambana na maisha lakini huoni kutoboa. Kila siku ndoa yako ni migogoro, kumbe kuna wazee 25 wanaokuzuia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuufahamu ulimwengu wa roho. Na watu wengi, mimi hata nikipitaga barabarani muda mwingine, mtu mwingine unamuona anavyohangaika juhudi za mwili huu, yani na akili zake, unamuona mtu anavyopambana, anahangaika, anaenda huku, anakwenda huku. Unakuta mchungaji mwingine analeta mpaka mikutano pale kwenye eneo lake, lakini kanisa haliendi, liko pale pale, ana washirika watano, wa sita, wawili. Kwa nini? Wazee watungao uovu juu yako, lakini pia wazee wanaotunga mashauri mabaya juu yako wanasema hapa haliendi. Lakini sasa unakuta wale ambao hawawezi kupambana katika ulimwengu wa roho, hawana muda wa kupambana katika ulimwengu wa roho, wakikutana nao wazee kusema, kijana njoo tu kwetu, kesho tu biashara yako itaenda, kijana njoo kwetu, kesho tutakuwa na kanisa kubwa. Unakuta mchungaji kweli anakwenda kwa wale wazee, wanamwambia haya, kaa kwenye hichi kiti, fanya hivi na hivi, fanya hivi na hivi, kesho kanisa limejaa watu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini je, hao watu wametokana na ufalme gani? Mwenzetu alipambana, alihakikisha hao watu wanakufa, wanapotea, hawawezi tena kumzuia. Hata sisi leo kama tunataka twende kwenye hatua nyingine kwenye maisha yetu, ni lazima tuhakikishe tunapambana, tunapigana. Wale wazee mpaka unawaangusha. Mimi kanisa la kwanza kufungua, nilipiga kazi mwaka mzima, niko mimi na mke wangu tunaabudu watu wawili tu. Lakini siku moja nilikaa chini nikajiuliza, haiwezekani, Mungu nayemtumikia mimi ninavyojua yu hai. Mungu akasema na mimi. Nikaingia kwenye maombi. Nikaanza maombi ya kwanza siku 7. Nikapiga maombi ya siku ya, maombi makavu siku 7. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nilipoendelea na yale maombi, nilipomaliza, Roho Mtakatifu akaniambia ingia kwenye maombi ya siku 40. Nikapiga yale maombi ya siku 40. Bwana we, ndani ya ule mji walianza kufa vigogo. Ninaposema vigogo ni wale wachawi ambao mpaka watu hata kuwapa mikono hivi misibani au kwenye sherehe watu wanaogopa kuwapa mikono. Wakaanza kufa kwa wiki watu wawili mpaka watatu. Walipoondoka walikuwa watu kama 12. Anga likafunguka, kanisa likaanza kupatikana. Wazee. Unaweza ukaanzisha kazi, unaweza ukaanzisha ujenzi, wazee wanapita pale wanajifanya na kusalimia, kijana hongera umeanza kujenga, kumbe wenzio wanakuotea, wanakusagia meno katika ulimwengu wa roho. Wanakutafutia hila namna gani watakumaliza katika ulimwengu wa roho. Sasa ukijua maisha ya ulimwengu wa roho, haya mambo ninayofundisha usiku wa leo, kupenya ni rahisi. Ukijua ulimwengu wa roho unavyotenda kazi, huduma kupita mbele ya watu itakuwa ni rahisi. Ukijua ulimwengu wa roho, kupenya kimaisha itakuwa rahisi, ndoa yako kusimama itakuwa ni rahisi, biashara yako Ofisini kwako kupata kibali itakuwa ni rahisi ukiujua ulimwengu wa roho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 12 tusome nako pale. Natamani sana msikilizaji wangu uelewe ulimwengu wa roho. Unapambana kweli kweli.
Waefeso 6:12 Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndiyo. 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 Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Nafikiri msikilizaji wangu unaweza kunielewa sasa naelekea wapi. Kwamba mashindano hayo unayopambana, kuna mtu labda unashindana naye. Unajua, kwa mfano wafanyabiashara mko sokoni, unaona mwenzio wateja wanazidi kwenda pale wengi, wanakwenda wengi, wanakwenda wengi, na wewe unaanza kuhangaika. Hivi mbona huyu anauza sana? Na mali tumechukua kwa mtu mmoja. Gari ya viazi iliyoshusha yote imetoka Njombe, zote zimetoka Tukuyu. Viazi vyote tumeshusha wote ni viazi vya aina hiyo moja.
Moja.
Lakini mbona huyu anauza sana hapa Asumani, mimi hapa siuzi? Unaanza kutafuta mashindano naye, utapitaje hapo, utafanikaje hapo? Lakini siri sio viazi vimetoka Tukuyu, wote mmeshusha gari moja. Siri iko katika ulimwengu wa roho. Siri iko katika ulimwengu wa roho. Huyu mwenzio pamoja anauza viazi, lakini hauzi tu viazi. Kuna sehemu alitangulia kuifanya biashara kabla hajaja hapo. Mimi nimewahi kuwa na mgawa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sio kwamba nimekuwa tu mchungaji ghafla, hapana. Ni safari, mchakato ulikuwa. Mungu kwanza aliniokoa kunitoa dhambini. Lakini mimi nimewahi kufanya biashara ya mgahawa. Wakati nafanya ile biashara ya mgahawa, nikaenda kwa witch doctor mmoja hivi, mganga kienyeji, maeneo ya Tanga huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mganga nikamueleza shida yangu kwamba mimi nataka wateja kwenye biashara yangu. Kipindi hicho hatujamjua Kristo bado, hatujakombolewa, tulikuwa watumwa wa dhambi. Tunachotaka sisi ni kupambana ulimwengu wa mwili utoe matokeo, lakini kupitia ulimwengu wa nini? Wa roho. Yule witch doctor akaniambiaje? Yale maji utakayokuwa unataka kukandia unga wa ngano, unayotaka kupika maandazi, yale maji yale inamisha, toa shati yako, toa singlet yako, yale maji inama we mwenyewe, chukua maji yale, tia kwenye kwapa lako, mkono wa kulia na wa kushoto, maji yadondokee kwenye lile dishi, afu kanda unga wa ngano, alafu tengeneza maandazi. Niliporudi nyumbani, nilipofanya hivyo, wateja wakawa nyomi. Kwa nini wateja nyomi? Katika ulimwengu wa roho kuna kitu nimeshafanya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo lazima watu waje, kuna sadaka tayari nishaitoa. Sasa watu wengi tunashindwa kufanikiwa katika maisha yao kwa sababu hatujui ulimwengu wa roho. Ndio maana Waefeso wanasema hivi, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Yaani wewe katika maisha haya ukipambana kwa nguvu na kwa akili zako na kwa mikono yako na kwa miguu yako hivi hivi hutoki, hutoboi. Kushindana kwetu sisi kuna kitu kingine tofauti. Paulo anasema kushindana kwetu sisi kuna kitu kingine. Anasema bali ni juu ya falme, ndio wale wazee 25 nataka kukwambia. Hao hawataki wewe utoboe. Na mamlaka ziko, mamlaka zimetengenezwa kabisa katika ulimwengu wa roho kuhakikisha wewe unawekewa limitation, vizuizi vya kipepo katika ulimwengu wa roho, wewe utaishia hapa. Ndio maana kuna mtu ukishika 200,000 tu lazima matatizo yaanze. Simu za kutoka mikoani kwenu huko, vijijini kwenu zinaanza kuja. Kwa sababu gani? Kuna vizuizi umewekewa kwamba wewe ukifika 200,000 ndio mwisho wako. Sasa wewe ukiwa unaishia 200,000 utajenga lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiishia 200,000 lini utakuja kununua kitu cha maana? Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini Biblia inasema kushindana kwetu si kwa juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Kuna wakuu wa giza wako Morogoro hii, wamekaa hapo juu, wanaozuia wewe kila ukitaka kupiga hatua fulani unazuiwa usiende mbele. Lakini juu ya mapepo wabaya, jeshi la mapepo wabaya katika ulimwengu, sio mwanajeshi, nazungumzia ni jeshi, ni kikosi, liko kundi linalokufuata wewe nyuma yako. Kila hatua unazopiga liko nyuma, kila hatua unazokwenda liko nyuma, linakulinda, wanakufanyia protect, hakuna kupiga, yani wanakuwekea ulinzi kabisa. Wewe hamna kuvuka hapa, wewe hakuna kwenda pale, wewe hakuna kwenda pale. Ndio maana umepanga mwaka jana nitalima mpunga, ukweli mpunga umelima, lakini mvua hazipo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wakati wewe usipolima mvua zinakuwa ziko vizuri kabisa. Unaona sasa hiyo michezo unayochezewa. Ndio maana nataka nikwambie lazima ufahamu ulimwengu wa nini? Wa roho. Ukiujua ulimwengu wa roho, kutoboa katika ulimwengu huu wa nyama huu ni rahisi. Ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya ulimwengu wa roho ni mazito sana. Na ukitaka kujifunza, wewe angalia wakati Adamu na Eva wametenda dhambi. Mungu akatangaza hukumu juu yao. Lakini hukumu ile alivyoitangaza akasemaje? Ardhi ninakulaani. Sababu Mungu alijua huyu mwanadamu ujanja wake wote ili atoboe, ujanja wake kwenye ardhi. Ndio maana akaja Masia Yesu. Yesu alipokuja wakamgongomea Misumari, wakamvika taji ya miba. Ile miba ilitokana na miti ambayo ilitoka kwenye ardhi ili kuondoa laana ambayo wanadamu waliipata katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa huwezi kutoboa mpaka upate mafundisho ujue kwamba ule taji Yesu alivaa kichwani pale ilikuwa ina kazi gani. Hata unapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wakati huo unajua kwamba Kristo kuna kazi alikuja kuifanya kwa ajili yako. Na ndio maana usiku wa leo nimesimama ili nikupashe habari njema za Yesu Kristo, kwamba yeye ndiye, ukimpata Yesu, Yesu anaweza kukufanya kuwa bora zaidi, kwa sababu Yesu atakusaidia kumtafuta Mungu, Yesu atakusaidia kushinda vita, Yesu atakusaidia kuuziba ulimwengu wa roho kadri unavyotaka kupelekesha. Ndio maana kuna mtu mwingine unakuta hakuwa na time kabisa ya kwenda kunywa pombe, labda mfukoni mwake ana shilingi 10,000 tu, anasema hii 10,000 kesho itatosheleza kwa ajili ya familia yangu. Lakini sasa hivi ninavyoongea, ulimwengu wa roho umeshamnyanyua kindakindaki, umeshampeleka kwenye maklabu makubwa makubwa, tena ameshapigwa, na sasa hivi ninavyozungumza hana kitu. Anarudi nyumbani huko anasikitika, anajuta kwa sababu kile kidogo alicho nacho kilishapigwa, kwa sababu sio yeye. Sasa wewe mwanamke unaweza kugombana naye, unaweza ukatengeneza magomvi kila siku, huyu mwanaume ana akili, sio kile kuna kurudi, mtu mwenyewe alikuwa na 10,000 tu kaenda naye huko kana kuipiga kiberiti. Sio yeye, ni ulimwengu wa roho unaompelekesha juu ya mambo haya. Sasa suluhisho liko kwa Yesu Kristo aliye hai. Ndio maana nimekuja kukuambia habari za Yesu usiku wa leo, ili uje kwenye madhabahu za Bwana. Madhabahu ya Bwana ipo kwa ajili yako, ili Kristo Yesu akutoe kwenye hizo laana. Ndio maana Biblia inasemaje? Naye alichukua madhaifu yetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana yake tunatoka katika vifungo, tunatoka katika roho chafu zote, ulimwengu ule wa roho wote ule, lazima Mungu atakupa neema na macho ya kuona ulimwengu wa roho kama utamfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio maana anaitwa mchungaji mwema. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ukimpata Yesu umepata mchungaji mwema. Hayo mateso unayoyapitia, shida unazopitia, fadhaa zote unazopitia, Kristo Yesu anaweza kuzimaliza, kwa sababu msalabani yote alitangaza yamekwisha. Mungu aishe milele akubariki sana. Natamani wewe ambaye bado hujampata Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nikuongoze sala hii ili nikupatanishe na Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mkosaji na mwenye dhambi, lakini usiku wa leo nimelisikia neno lako, kwa kweli limenibadilisha moyo wangu. Nakataa tena maisha ya dhambi na uovu na uchafu. Kuanzia leo nakukaribisha Yesu, ingie ndani yangu. Futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Namkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia leo nimeokoka. Amen. Shika redio yako msikilizaji wangu uliyekuwa ukinisikiliza usiku wa leo, ili niombe pamoja na wewe upate ufahamu juu ya ulimwengu wa roho. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu mtakatifu wa Israel, Jehova Nisi, Jehova Jire, Adonai El Shaddai, Bwana wa mabwana na mfalme wa falme, uliyejaa wema na fadhili, Simba wa Yuda, ninamleta msikilizaji wangu mikononi mwako na mbele zako usiku wa leo. Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, shughulika na maisha yake, Kristo Mwokozi. Tazama vingi anavipoteza kwa sababu ulimwengu wa roho amekamatwa na anapelekeshwa. Naomba neema yako Bwana Yesu ikawa juu yake. Vunja madhabahu za giza, magonjwa, roho za madeni, pepo la kukataliwa, roho za nuksi, mikosi, balaa, toka roho za ajali na kuzimu, nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Bwana, mfunike kwa damu yako thamani. Usiku wa leo ukawa baraka, kwa kuwa umesema malaika wa Bwana weka matuo kwenye nyumba za watakatifu wa Mungu. Bwana, ukafanya hivyo kwenye malango na kwenye nyumba ya msikilizaji wangu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, namtangazia neema na baraka, akafunguliwa kutoka katika vifungo kwa damu ya thamani ya mwana-kondoo. Nimeomba na kushukuru, amen.